Kaa hapo hapo kwenye mswala, nitakuletea hapo hapo. Mungu si innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka kitu anasema tu kuwa, kinakuwa bwana. Nabii Musa kweli kaswali pale rakaa zake mbili, kafanya fanya nyiradi zake, kakaa anasubiri. Mara anakikuta kidume kinatokea kwa. Kimekuja kidume bwana. Kaja Adam Abul Bashar. Sasa kisheria mtoto mdogo ndo anamwamkia mtu mkubwa. Mungu bila wasita. Na mimi ndo nilopewa miujiza 9 kwa Bani Israeli. Na mimi ndo nilipewa amri na Mwenyezi Mungu nipige al-Bahrul Ahmar, ile Red Sea, bahari nyekundu ikagawanyika, tukapita mimi na Waislamu. Firauni akazama. Mimi ndio Musa bin Amran. Akaeleza, mimi ndo nilopewa Taurati, mimi hivi hivi. Adamu anamsikiliza tu. Hii tabia ya kudharau wazee. Maana watu wa kisasa akishapata elimu zake mbili tatu, basi wale mashehe wa zamani wote hawana maana. Bwana, wewe ungefika hapo ulipo bila ya wale. Hapa tunasoma kitu kikubwa sana watukufu wa Islamu. Basi akajinasibu pale, mzee Adam anamsikiliza tu, akamwambia nimefurahi Musa kukujua leo. Maana Mungu aliniambia mimi tangu zamani. We katika Taurati si umeona hii hapa, hii aya hii hapa hii kwenye Taurati imo, wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote. Wewe si umeona hapo Mungu amesema katika Taurati kwamba mimi alinifundisha. Basi kanambia mpaka jina lako wewe Musa upo. Mimi nakujua wewe, sema nilikuwa sijakuona tu. Kwa hiyo nimefurahi kwanza kukuona mwanangu. Alafu ukisikia Adam Abul Bashari ndio mimi. Mimi ndo baba wa wanadamu wote. Khalaqani Allahu biyadaihi. Mungu kaniumba kwa mikono yake mimi. Ndo mimi hapa Adam. Sio mchezo, ndo mimi Adam. Mungu aliniumba kwa mikono yake. Alafu akawaambia malaika wanisujudie mimi kwa elimu alionipa. Mimi ndo nilosababisha Ibilisi alaaniwe kwa sababu ya kukataa kuniamkia mimi. Na mimi ndo yule ambaye katika Taurati uliona Mungu anasema ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, kama ilivyokuja ndani ya Qur'an. Adam, keti wewe na mkeo peponi. Mimi ndo mtu wa kwanza kuingizwa peponi na mimi na mke wangu. Hapo kidogo Nabii Musa akachefukwa na roho. Akamwambia mzee, sawa, samahani kidogo, anta alladhi akhrajana Allahu min aljannati bi khati'atika. Yani wewe mzee ndo ulisababisha Mungu akatutoa peponi kwa kosa lako, sio? Si ilikuwa tuzaliwe peponi, unaona sasa balaa lako. Wewe unaambiwa usikaribie mti, unaokaribia. Unaona tunapata tabu sisi sasa kwa ajili yako wewe mzee. Dah. Adam kanyamaza kimya, anamsikiliza Nabii Musa tunavyo ongea ongea. Akamwambia Musa, ya Musa, kaifa talumuni bi amrin qad katabahu Allahu qabla an ukhlaqa bi 40 sana. Musa, vipi unanilaumu juu ya jambo ambalo Mungu alikushaliandika kabla mimi sijaumbwa miaka 40? Kumbe hilo jambo liliandikwa kabisa kwenye Lauhul Mahfudh kwamba Adamu lazima atakosea na atapelekwa duniani. Sasa unanilaumu nini mimi? Mbona Mungu mwenyewe kashaandika kabla mimi sijaumbwa miaka 40 nyuma? Wewe hujaona kwenye Taurati? Nabii Musa kimya. Ndio maana nikakwambieni mkubwa ni mkubwa tu yani. Sina maana Nabii Musa ni mtoto mdogo, yani nakusudia cheo. Baba yetu Adamu ni baba. Kwa hiyo na yeye ndo wa kwanza kupewa elimu.
Na Bwana Mtume Muhammad anasema fahajja Adamu Musa, fahajja Adamu Musa, fahajja Adamu Musa. Akamzidi hoja Adamu Nabii Musa. Karudia mara tatu Mtume maneno haya. Yani Adamu alizidi hoja dhidi ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Basi malaika wote wakamsujudia baba yetu Adam. Iblisi akakataa, aba wastakbara, aba wastakbara, alikataa akajiona mkubwa, akafanya kibri. Ukisikia kibri ni kujiona mkubwa. Wakana minal kafirina, na alikuwa miongoni mwa makafiri. Naam. Wakulna, tukasema, ya Adamu, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi. Fakula minha ragadan, kuleni humo ndani ya pepo, kwenye mabustani ya pepo, ragadan, kwa nafasi, haithu shituma, popote mnapotaka kuleni tu. Wala taqraba hadhihi shajara, wala msiukaribie mti huu. Ni mti mabwana, sio kama wanavyosema ndugu zetu Adamu, eti mti unaokusudiwa hapa eti jimai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, eti tendo la ndoa ndo mti wenyewe. Hawa ndugu zetu Adamu, ndugu zetu Adamu, si mnawajua? Hamjui wapi? Wakristo ndo ndugu zetu Adamu. Yaani baba yao Adam na sisi baba yetu nani? Adam. Mama yao Hawa na sisi mama yetu nani? Hawa. Tofauti iliyopo kati yetu sisi na wao kule kumsingizia Mungu kuwa ana mwanawe. Tofauti iliyopo kati yetu sisi na Wakristo ni kwamba wao wanadai kuwa Mungu ana mtoto. Sisi tumefundishwa ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Subhanallah. Tena hakuna kinachofanana na Mungu hata kiumbe kimoja, hakuna. Hakuna kiumbe anafanana na Mungu. Sasa hawa ndugu zetu Adamu wamezoea kutukana manabii. Ndio desturi yao kuwatukana mitume. Wanasema Nabii Ibrahimu alizini na mama Hajir ndipo akazaliwa mtume Ismail. Eti mtume Ibrahimu alizini na Hajir. Haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu wao wanajua historia ya Nabiullah Ismail ndo Bwana Mtume Muhammad, nasabu yake inagongana na Ismail bin Ibrahim, na huyu Nabiullah Ishaqa ndo Nabii Isa, historia yake inakwenda kugongana na huyo. Kizazi cha Ishaqa Nabii Isa, kizazi cha Ismail Bwana Mtume Muhammad. Ili Mtume Muhammad aonekane katoka kwenye kizazi cha zinaa, ndo akaanza kumtukana Ibrahimu kwanza, amezini na mama Hajir, ndipo akazaliwa Ismail. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuseme subhanallah, subhanallah. Wala taqraba hadhihi shajara, hii ni mti. Ulama wanasema, baadhi ulama wanasema ni mti huu ilikuwa ni sampo katika miti ya hapa hapa duniani, ilikuwa ni sampo. Mwenyezi Mungu aliuweka kule mti katika miti hii ya duniani, matunda, sijui mchungwa, sijui mtende, sijui mzabibu.
Aliuweka kule kama sampo katika miti ile ya peponi, akachanganya na huo mmoja wa duniani, akamwambia kula hii ya peponi yote, ila huu hapa huu usile. Na alimkataza Mwenyezi Mungu kwa sababu akila mti ule itabidi haja kubwa imbane na haja ndogo, si mti wa duniani. Na kweli alipokula sasa anataka kujisaidia, ndo Mwenyezi Mungu akamleta huko duniani. Hivyo huko duniani ni msalani hivyo. Sasa watu wengine tena wanajiona wamefika msalani, unajifakharisha. Huku ni chooni. Huku aliletwa mzee aje kujisaidia, ajitoharisha, achukue udhu wake, arudi kule kule. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Huku chooni mabwana. Lakini mtu anajiona keshafika, nakwambia utadhani ndio peponi kwenyewe. Fatakuna min adh-dhalimin, usiukaribie mti huu, wewe na mkeo msiukaribie mti huu, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Msiukaribie mti huu. Faazallahuma ash-shaytanu anha, shaitani akawaibukia kule kule. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, akawatoa sehemu waliokuwa wakikaa, akawashawishi wakala ule mti, yeye na mkewe, ndio ikawa sababu ya kuja huku duniani. Faqulna wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, Mwenyezi Mungu akasema teremkeni nyinyi kwa nyinyi mtakuwa na uadui. Walakum fil ardi mustaqarrun, na hapo ardhini mtafanya kituo. Wa mata'un ila hin, na mtapumzika kidogo kwa muda. Hapa ardhini itakuwa ni kituo na mtapumzika kidogo kwa muda, yani kituo chenyewe cha kungoja kufa mpaka ufe sasa ndo ungie peponi. Sasa watu wengine hawataki kufa, sijui watakwendaje peponi. Wewe si una swali alafu unakataa kufa tena. Yaani Mungu bwana kutuwekea kifo bwana, mimi naona kama mtihani. Mtihani wa nini bwana wewe? Allah anasema katika hadithul Qudsi, ma khuliqtum lilfana, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika, bal khuliqtum lilbaqa, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia milele. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, isipokuwa mnahamishwa nyumba hii kwenda nyumba hii. Sasa ndo tunahamishwa min dari dunya ila dari ila dari al-akhirah. Sasa utakwendaje akhera bila kufa? Watu wengine hawataki kabisa kufa. Yeye anaona kama hapa duniani ndo keshafika tu. Wewe ungeijua hiyo pepo ilivyo, ungesema nataka kufa mimi. Ananungunika kabisa, nakwambia. Hata mjukuu wake akimtania tu, babu, mimi naona nimeota kama wewe utakufa hivi karibuni. We Abedi, hebu msikilize mwanao. Yaani anaona anamwombea dua baya. Sasa wewe una miaka 70, 80, itakuwa nini tena baadaye? Utarudi tena kwenye ujana? Maana ingekuwa labda mtu akifikisha miaka 70, 80, halafu anarudi 20, 25, afadhali. Hamna kurudi. Hapo ndo imetoka hiyo. Wewe kaa kaa tu, kidume hicho hapo kinakuja. Watu wanavyokichukia kifo. Lakini si jambo la ajabu, maana Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ithnani yakrahuhuma ibnu Adam, ithnani yakrahuhuma ibnu Adam, kuna mambo mawili mwanadamu anayachukia mno. Yakrahu lmauta, kitu cha kwanza anachokichukia ni kifo. Yakrahu lmauta, anachukia umauti. Walmautu khairun lahu min alfitna, na kifo ni bora zaidi kwake kuliko mitihani ya duniani.
Wayakrahu qillata almal, na mwanadamu anachukia kuwa na mali chache. Yeye anataka awe na mali nyingi na yeye atajike duniani hapa. Wa qillatul mali aqallu lilhisabi, na kuwa na mali chache kunasababisha hisabu yako iwe nyepesi siku ya Kiyama. Lakini binadamu vitu viwili hivyo hataki. Kwanza kuwa hana kitu, pili kufa hataki. Hataki kufa. Kufa mabwana ni njia tu. Yaani njia yenyewe ya kurudi kwa Mungu staili yake ndo ile, utolewe roho. Ndo njia ya kurudi kwa Mungu. Sasa staili yenyewe ndo ile. Kama unavyoona wewe unatoka Kigogo unatafuta fuso, unawekaweka makabati yako kupeleka Magomeni. Ile ndo staili ya kuhamia Magomeni. Na staili ya kuhamia akhera lazima ufe, utolewe roho. Ndo njia yenyewe ya kwenda huko. Mwenyezi Mungu atujalie tutolewe roho zetu taratibu inshallah. Pole pole yani. Lakini sasa kama ukiwa mchawi unatolewa kwa nguvu. Wanga sikilizeni, mtatolewa roho kwa nguvu. Nawaambia kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Hasa Kigogo wanga wengi sana. Hatari sana. Ukiwa mchawi, ukiwa ujihifadhi kwa mkojo, watu wengine anajisaidia tu haja ndogo hivi bila wasiwasi, inadondokea kwenye mwili wake, kwenye nguo yake, hata wasiwasi hana. Shekhe, ni balaa hilo wakati wa kutolewa roho mpaka kaburini. Shekhe, mkojo huu amatu adhabu alqabri min albauli, Mtume anasema zaidi watu wataadhibiwa makaburini mwao kutokana na kutojilinda na mkojo, haja ndogo. Uhakikishe haja ndogo isiwe inadondokea kwenye mwili wako au kwenye nguo yako. Siku ya kutolewa roho ni balaa, kaburini ni balaa. Mtu akiwa safarini basi anasahau dini kabisa. Kafungua tuzipu, katoa tutochi yake, huyo hata wasiwasi hana. Shekhe, hatari hiyo haja ndogo. Lazima tujitahidi sana kujichunga na haja ndogo. Watu wengi wataadhibiwa makaburini mwao, Mtume anasema, kutokana na kutojichunga na haja ndogo. Basi Allah anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, yakamteremkia Adam kutoka kwa Mola wake maneno. Maneno haya ndo alikuwa anayatumia kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu. Yamo katika sura ya 7, Suratul A'raf. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hayo ndo maneno aliyatumia baba yetu Adam kuomba toba. Fataba alaihi, Mwenyezi Mungu akakubali toba ya Adam. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba za waja wake na ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo kama ingekuwa Mungu kamlani baba yetu Adam, asingemteremshia mpaka namna ya kutubia. Ina maana kamwambia nenda kule kachukua udhu urudi huku huku. Ila staili yenyewe ya kurudia kule ndo hiyo hapo ya kutolewa roho. Huwezi kwenda kule kimchezo mchezo bwana. Wewe ukitaka kurudi tena kule kule peponi mpaka upitie kwenye kifo, ufufuke, uhukumiwe, uhesabiwe, uhukumiwe. Ndo wengine Mwenyezi Mungu atawajalia wataingia peponi inshallah, tuwe na sisi ni miongoni mwao, na wengine wataingia motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Basi tunaendelea kidogo. Qulna ihbitu minha jamia, Allah anasema tukasema teremkeni nyote kutoka peponi, yani Ibilisi, Adam, Hawa. Fa imma yatiyannakum minni huda, ama utakufikieni au utakujieni kutoka kwangu uongozi au mwongozo au uongofu.
Faman tabi'a hudaya, faman tabi'a hudaya, basi yule atakayefata uongofu wangu au mwongozo wangu, fala khawfun alaihim, watu kama hao watakuwa hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Ukifata ule mwongozo alouleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo hao mitume na vitabu, ndo mwongozo unaokusudiwa hapo. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, wakadhabu biayatina, na wakazipinga wakazikadhibisha aya zetu, basi hao Mwenyezi Mungu anasema ulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao humo wataishi milele. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto. Wale ambao watakaozipinga aya na kuzikanusha, basi hao ni watu wa motoni, wataishi humo milele. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja Bani Israil. Hawa Bani Israil, wana wa Israeli, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa utukufu hapa ardhini. Wana wa Israeli, Mayahudi hawa, aliwatukuza hawa. Anawaambia, ya Bani Israila, enyi wana wa Israeli, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni. Wa aufu biahdi, na mtekeleze ahadi yangu. Ufi biahdikum, na mimi nitatekeleza ahadi yenu. Wa iyaya farhabun, na mimi mniogope, na kwangu kimbilieni katika kuniabudu. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, na mnatakiwa muamini kile kitabu nilichokiteremsha ambacho kinahakikisha vitabu mlivyo navyo nyie. Wanaambiwa waiamini Qur'ani hawa. Qur'ani inahakikisha Taurati na Injili na Zaburi. Wala takunu awwala kafirin bih, wala msiwe nyie ndio wa mwanzo kukipinga kitabu cha Qur'an. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala msizinunue aya zangu kwa thamani ndogo. Yani manake msizitathmini aya zangu kwa thamani ndogo ya kidunia. Kuna watu hapa shekhe wakionyeshwa tu bahasha, bahasha ina mzigo ndani, basi shekhe mtu anabadilisha aya hivi hivi. Kuna kisa kimoja hakina sanadi, hakina mapokezi wala nini, kisa tu cha kijuujuu. Bwana mmoja alikuwa anafuga mbwa wake, yule mbwa akafa. Sasa alimwambia shekhe mmoja, mbwa wangu bwana akifa, wewe itabidi uje kumsomea khitma, yani uje kumwombea dua. Sasa yule shekhe akashangaa, mbwa tena nimwombee dua? Yeye akajua dua tu ya kawaida, kumbe kuna mzigo. Yule bwana anaanza kutaka kumshambulia, akamwambia, samahani shekhe, usinishambulie kwa watu, usinitie aibu. Marehemu mbwa mwenyewe alinihusia kuna milioni 5 apewe shekhe atakayesimamia zoezi hilo. Sema basi kumbe alikuwa mbwa mwenyewe Muislamu, basi hamna neno. Haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mbwa anakuwa Muislamu jamani?
Hatari kubwa. Sasa mashekhe kama hawa ndo wale Allah anawaita famathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath wa in tatrukuhu yalhath. Yani mashekhe wale ulama usu, yani wanawachuoni waovu, mfano wake ni kama mfano wa mbwa, ukimbebea nyama atapiga kelele, usibobeba chochote atapiga kelele tu. Yani wanawachuoni waovu wao watu wa ajabu sana. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe katika wanawachuoni waovu. Tangu lini mbwa akatoa wasia na tangu lini mbwa akawa Muislamu? Aliposikia kuna chochote tunasema basi mimi nilikuwa sijafahamu, kumbe mbwa mwenyewe alikuwa Muislamu mwenzetu. Kuna mbwa Muislamu mwenzetu. Wa iyaya fattaqun, Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mimi peke yangu niogopeni. Wa iyaya fattaqun wala talbisu alhaqa bilbatil, wala msichanganye haki na batil. Wataktumu alhaqa, baada ya kuichanganya ile haki na batili alafu wakaificha ile haki. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua kuwa hivyo sivyo. Kuna watu wanachanganya haki na batili, Sheikh, alafu wakishazichanganya ile haki ile wanaiweka chini, ile batili wanaiweka juu. Hali ya kuwa wanajua kuwa haki na batili havichanganywi. Wa aqimu salata, na simamisheni swala, kwa maana dumisheni kuswali. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Warka'u ma'a raki'in, na mnyenyekee pamoja na wote wanaomnyenyekea Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema atamuruna nnasa bilbirri, yani nyie wana wa Israeli mnawaamrisha watu mambo mema. Watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba, hali ya kuwa nyinyi mnakisoma kitabu siku zote cha Taurati. Afala taqilun, hivi hamtumii akili? Naona tuishie katika aya hii. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli, atamuruna nnasa bilbirri, yani nyinyi mnawaamrisha watu mambo ya kheri, watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu. Kuna mtu anaweza akajisahau mwenyewe? Haiwezekani. Hapo kinachokusudiwa kimefasiriwa na Mtume, mathalu alladhi yuallimu nnasa alkhair thumma yansa nafsahu kamathali siraji yudhi'u linnasi wa yahriqu nafsahu. Mathalu alladhi yuallimu nnasa alkhair, mfano wa yule mtu anayewafundisha watu mambo ya kheri, wayansa nafsahu, na anaisahau nafsi yake kuifundisha yale mambo ya kheri yale. Yani yeye mwenyewe hajihusishi na hiyo kheri anayowaelimisha watu. Kamathali siraji, ni kama mfano wa taa, taa hizi za kandili hizi au taa za vibatari au vikoroboi. Yudhi'u linnasi wa yahriqu nafsahu, inawapa mwangaza watu lakini yenyewe inateketea, maanake utambi unaisha, mafuta yanaisha ya taa. Sasa kuna watu siku ya Kiyama watashindwa kuingia peponi, Sheikh. Kawaelimisha watu lakini yeye mwenyewe hakuelimika. Anawaambia watu msio wachawi, yeye mwenyewe ndo mchawi mkubwa. Tazama. Sisi tunajua haya mambo, watukufu wa Islam, msije mkasema huyu kijana vipi, mbona kang'ang'ania tu katika mada hiyo hapo hiyo. Maana kule Uganda, yani wewe simama sehemu yoyote, zungumza aya zote hizi za Qur'ani, Lakini usihitaji aya ya 32 katika sura ya 17, wala taqrabu zina, hiyo usitaje hiyo. Maana hiyo ukiitaja tu wanaanza kutizamana, katoka wapi huyu? Yani kule hatari sana. Yani kule uzinifu imekuwa kama kitu simple, kitu cha kawaida tu. Unaweza kulikuta zigo linaitwa hajati na sijida nayo. Basi ukitaka unajivutia tu mzigo. Yani watu wa ajabu Uganda. Hatusengenyi wala hatuzungumzi kwa kuficha. Uganda unawakuta mahaji mahajati, lakini habari zao ndo hizo. Yani mambo yote wako sawa, ila kuhusu hilo hapo hilo. Wewe usiropoke pale, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wataanza kukonyezana hivi, huyu mgeni huyu. Kwani aya si ziko chungu nzima zaidi ya 6,000 bwana? Yeye kaing'ang'ania hiyo tu, kwa nini? Hiyo angeiweka pending. Kwa hiyo kuwaamrisha watu mema alafu wewe mwenyewe ukajisahau ni hasara. Siku ya Kiyama utatoka zero. Unapowaamrisha watu jambo la kheri na wewe mwenyewe uhusike, kama ambavyo alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwaamrisha watu jambo la kheri, yeye mwenyewe anakuwa mstari wa mbele. Sio uambie watu tu wafanye mambo ya kheri, wewe mwenyewe ufanye, itakuwa hayana nguvu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini tumekwama sana. Afadhali hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani watu Waislamu wanaweza kuingia kama hivi msikitini wakakaa wakasikiliza neno la kheri, lakini ikiondoka Ramadhani inaondoka na baraka zake zote. Msikiti huu unaingia watu wengi, basi watakuwa wanaswali watu safu moja hapa. Ibilisi keshawachukua. Maana hivi sasa hivi shaitani si wasufidati shayatin au wasulsilati shayatin, mashaitani wote wamepigwa minyororo. Ndio maana unaona watu wamekuwa watu wa kheri, hawagombani wala nini. Na mtu ukigombana naye tunakwambia inni saimun, mimi nimefunga ndugu yangu. Wewe endelea tu kunishambulia, lakini mimi nakujulisha nimefunga. Yaani naweza kushambuliana na wewe ila naogopa kuharibu saumu yangu. Yaani watu wanakuwa watu wazuri kabisa. Kama laiti ingekuwa namna hii ndio siku zote tunaishi hivi, hata wasiokuwa Waislamu wangekuwa wanasilimu bila kuambia neno lolote. Maana hata wao wanaona maajabu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mabaa hayana watu. Alafu hiyo inatujulisha vile vile kwamba sisi Waislamu kumbe ndo walevi. Sasa wanakwenda wapi wale walevi? Mbona hawaonekani kwenye mabaa? Maana huu mwezi kiboko, kila mtu anakwambia mwezi mtukufu, sio mchezo bwana, mwezi mtukufu, mwezi mmoja tu unashinda kuvumilia. Anakwambia hivyo. Wale wengine wanachukua hawara zao wanarudisha makwao. Nenda kapumzika bwana, tusije tukapata lala bwana. Kapumzike nyumbani, ibada ya sikukuu si utakuja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Baada ya sikukuu waoane au waoane kabla ya Ramadhani.
Wanaweza kuoana mwaka kesho, sema. Mwaka kesho, yani mwakani. Allahu samad. Maana wanajiandaa kwanza kwa maisha. Lakini katika kujiandaa ndo wanapimana tabia, ndo wanakaa pamoja kupimana tabia. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atunusuru. Wanapimana tabia mpaka wanazaa watoto wawili watatu, Halafu baadaye ndo wanakuja kuoana. Tena wenyewe wanasema kabisa, nenda kahalalisha watoto hao. Sasa watoto washazaliwa nje ya ndoa, hata wahalalishe bwana wewe? La haula wala quwwata illa billah. Labda amhalalishe yule mwanamke amuoe, baada ya kuwa alikuwa sasa anazini naye, alikuwa hawara, ageuke mke, labda huyo mwanamke, lakini sio watoto bwana. Watoto washazaliwa nje ya ndoa, atahalalika vipi bwana wewe? Mtihani kweli kweli bwana. Watoto wa zinaa wamekuwa wengi, ndio wanakuwa vibaka hawa. Kila mtu akizaa mtoto wa zinaa tu. Ndio maana anaweza kukukaba wewe akakutoa roho kwa shilingi 100 tu. Hawana huruma, ni watoto haramu hawa. Balaa kubwa. Wale wakikukaba wale, ukisikia futa ushahidi ujiandae hapo. Ukisikia futa ushahidi jiandae. Yaani hapo manake pengine mmoja wapo au wawili wanakujua. Sasa akiwaambia wenzie futa ushahidi, bwana wewe jamaa anatujua wewe, itakuwa balaa baadaye. Mmalize huyo ndo ufute ushahidi. Wana bisibisi refu kama mkono. Ukisikia futa ushahidi wanakukita nayo wewe. Unajistukia uko akhera tu. Wala iyadhu billah. Habari kubwa sana. Basi inshallah kwa haya tuliyoyaongea, Mwenyezi Mungu ayathibitishe katika nafsi zetu na tujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu ila kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma ista'adhaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa anta almusta'an wa alayka albalagh, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim, wa tub 'alayna innaka anta at-tawwabur rahim, wahdina wa waffiqna ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar warzuqna an-nazara ila wajhika al-karim. La ilaha illa Allahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm. La tada' lana dhanban illa ghafartah, wa la hamman illa farajtah, wa la karban illa naffastah, wa la 'ayban illa satartah, wa la maridan illa shafaytah, wa la hajatan illa qadaytaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.